Chama cha Wananchi CUF kimetangaza azma yake ya kupeleka shauri la kupinga matokeo ya ubunge mahakamani katika majimbo ya Pangani, Newala, Mtwara vijijini, Lindi mjini, Mbagala na Tabora mjini baada ya kujiridhisha kuwa walishinda katika majimbo hayo. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, afisa wa taifa wa chama hicho kitengo cha haki za binadamu na sheria, Mohamed Mluza, amesema taratibu zote za kufungua mashauri hayo zimekamilika na kwamba ndani ya wiki hii kesi hizo zitawasilishwa mahakamani.
Mpaka sasa tuna majimbo 6 ambayo chama tushawasiliana na wanasheria wetu tunahitaji kwenda kuyapinga mahakamani. Tuna jimbo la Pangani, lakini tuna jimbo la Newala, tuna jimbo la Mtwara vijijini, tuna jimbo la Lindi mjini na tuna jimbo la Mbagala. Kimsingi, baada ya kupitia vielelezo vinaonyesha wazi uchaguzi ulikuwa ni wa kihuni. Kama alivyozungumza, maeneo mengi vituo hewa vilikuwa ni vingi na nakala zote za matokeo tayari zishafika kwenye ofisi ya mwanasheria wetu na tumejaribu kuvipitia, vinaonyesha majimbo haya kimsingi chama cha wananchi CUF kilikuwa kimeshinda,
Amesema wameamua kuchukua hatua hiyo kwani wanaamini kuwa chombo pekee kinachoweza kutoa haki ni mahakama, hivyo wameitaka mahakama nchini kusimamia kweli pindi kesi hizo zitakapowafikia.
na kwa vielelezo tulivyo navyo tutaiomba mahakama iweze kutenda haki, kwa sababu ndio chombo ambacho sasa kinapaswa kuamua haki za watu wa Tabora mjini, zinapata kuamua haki za watu wa jimbo la Mtwara vijijini, jimbo la Newala, jimbo la Pangani na jimbo la Mbagala, ambao kimsingi waandishi wa habari mnafahamu nyie, mkurugenzi alitangaza kufuta uchaguzi, lakini asubuhi saa 11 akaenda kubandika matokeo, kitendo ambacho kimepelekea leo nazungumza wakili wetu wa chama Hashimu Mziray, Jobu Kilalio wako mahakama ya Kisutu. Kuna zaidi ya wanachama wetu 43 wamekamatwa kwa sababu ya kupinga kitendo kilichofanywa na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke.
Aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini Peter Mkufya, pamoja na kuzitaja kasoro za uchaguzi katika jimbo lake, alikuwa na haya ya kueleza.
Ndugu waandishi wa habari, kutokana na matukio hayo niliyoyazungumza, kutokana na ushahidi mwingine ambao pia tumeuhifadhi, tunaazimia sasa kwenda mahakamani kufungua kesi kwa kushirikiana na wanasheria wetu wa chama cha CUF, lakini pia kushirikiana na wanasheria wengine wenye uzoefu mkubwa ili kupinga matokeo haya. Na katika mahakama ambayo tutafungua kesi hiyo ni ile ya Tabora mjini, ambayo pia Mheshimiwa Kafulila naye amefungua pale, na wananchi wametoa matamko kwamba watajitahidi wawezavyo, iwe ni kwa michango yao, iwe ni kwa kuhudhuria wenyewe, kuhakikisha kwamba kesi hii inasikilizwa na mbunge waliomtaka ambaye ni Mkufya anayezungumza aweze kutangazwa kuwa mbunge, awatumikie wananchi kwa sera madhubuti ambazo alizungumza.
Naye mbunge mteule wa jimbo la Mchinga na mwenyekiti wa taifa wa jumuiya ya vijana CUF Hamidu Bobali amesema anaungana na vijana waliopinga matokeo katika maeneo mbalimbali nchini na kuitaka mahakama itende haki pindi itakapoanza kusikiliza kesi hizo, la sivyo atawatumia vijana kudai haki zao.
Kuna majimbo 6 ambayo tumedhulumiwa, ushahidi tunao. Lakini pia sio majimbo tu 6 tumedhulumiwa, imepelekea vijana kukamatwa kwenye baadhi ya majimbo hayo ikiwemo Tabora, Newala na kwingineko, vijana wakipinga hatua ya tume kutudhulumu majimbo yetu. Mimi kama mwenyekiti wa vijana ninaungana na vijana wenzangu waliopinga, lakini pia wasipofanya hivyo, mimi huwa mara nyingi naonekana mtata sana kwenye swala kama hili. Huwa ninatumia nguvu ya vijana kudai haki. Tunapinga dhuluma, kwa hiyo tunataka haki itendeke.
Peter Edson, Mwananchi Digital.